Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. 0718645960 au 0753657803.
Mwiba wangu wa jina wangu Musa Choo, haijawahi kutokea Handeni kuwa na jambo kama hili kupitia viwanja hivi. Kwa hiyo umefanya jambo kubwa la kipekee sana la kuwaunganisha watumishi ambao wewe unawaongoza, lakini pia ukawaunganisha na wateja wako ambao ni watumiaji wa umeme. Hongera sana kwa jambo hili kubwa ambalo kimsingi limetukusanya jioni ya leo. Lakini nitumie nafasi pia kumpongeza dada yetu Esther ambaye kimsingi ndio sababu ya kukutana mahali hapa. Hongera sana kwa kumaliza utumishi wako wa umma na hatimaye leo kukusanyika kwetu pamoja, lakini ni pamoja na kukuaga. Rai yangu kwako, wapo matapeli katika nchi hii ambao wapo kuvizia watu wanaostaafu wakiamini wanacholipwa, wako tayari kuwanyemelea nyemelea ili waweze kuwatapeli.
Mwenyekiti wa halmashauri na ushauri wake nitaupokea vizuri, kwamba kweli tunapostaafu matapeli wanatufuatilia sana. Katika hilo nitashika huo ushauri wake, na pia napenda kuwashukuru pia viongozi hao wa benki kwa maelekezo yao ya mazuri ili kuwekeza huko. Naamini nitakapotoka hapa basi nitafanyia kazi.
Na pia wanampongeza sana meneja wa wilaya kwa kuorganize tukio hili. Kwa macho macho tunaweza tukasema ni tukio dogo, lakini ukiingia kwa ndani ni tukio kubwa sana. Na ndio maana hata tukisimama tukisema mshikamano, tunasema daima huu ni mshikamano mkubwa sana. Wanampongeza sana mama yetu Mama Esther kwa kipindi chote alicholitumikia shirika, miaka 36 sio midogo.
Na ili tuweze kutumia umeme lazima tuweze kulipia umeme. Na ili uweze kulipia umeme lazima uwe na fedha. Leo kwa makusudi kabisa tumezialika taasisi kubwa mbili za fedha zije ziseme nasi. Kwa sisi watu wa masoko hapa kuna wakopaji na wakopeshwaji. Kuna watu wana fedha, watumiaji ni sisi. Hebu tuwape nafasi watuambie tunawezaje kukuza uchumi wa Handeni kwa kutumia NMB na CRDB.
Wilaya ya Handeni tunaenda kuanza kukopesha mikopo ya wajasiriamali kushirikiana na serikali. Tunazo pesa ziko pale zinasubiri wajasiriamali. Kikubwa kinachotakiwa uwe na kitambulisho.
Benki. Lakini pia hii mikopo ya wafanya biashara pia tunaitoa. Tunatoa mikopo ya wakulima, lakini tunatoa mikopo ya wafugaji na tunatoa mikopo ya wafanyabiashara. Kwa hiyo utachagua wewe mwenyewe ni mikopo ya aina gani ambayo itakufaa na una qualify kuweza kupata huo mkopo. Majanga ya moto. Jamani, nawakaribisha CRDB Benki mje mkate bima. Bei ya bima ni ndogo mno.
Lakini bila kupoteza muda nimpongeze sana meneja wetu wa TANESCO, ni mtu msikivu sana na uzuri kwa sababu alishawahi kutumikia ndani ya Chama cha Mapinduzi, amelelewa katika misingi ya usikivu sana. Unapiga simu muda wowote anapokea na anatoa huduma. Lakini dada yangu wa NMB, nimeshirikiana nawe sana kuleta vikundi vya kina mama, kuwasajili na kuwapa elimu, lakini sambamba na CRDB na nyie hamjawa mbali kutoa elimu kwa Watanzania waone manufaa yao katika kada za kiuchumi ama katika kada za kifedha, kuweza kuwasaidia kupata elimu namna ya kujiendesha.
Niwatakie kila la heri wafanyakazi wenzangu mwaka uliopita na mwaka huu mpya. Sina jipya mengi na nasaha nyingi atakuja kuzungumza mwenyekiti wangu wa mkoa. Naomba yeye ikifika muda atanisaidia.
Nitakuomba mwakilishi wa meneja wa mkoa.
Niwapongeze wafanyakazi wa Handeni. Kujumuika kwa pamoja, ndugu zangu, ni ishara ya upendo. Ukiona watu sehemu wanaweza kukaa pamoja, ujue hapo kuna upendo.
Ukiona tu wafanyakazi umeweza kuwakusanya hivi, pia ni ishara kwamba tuna kiongozi mzuri mahali hapa. Kwa pongezeni, pongezi ni nyingi sana kwenu. Management ya mkoa pia inawapongeza sana. Ndugu zangu, niseme tu Handeni imeimarika sana toka tumekuwa na meneja Mwalimu Choo. Hata nyuso za wafanyakazi wa Handeni pia tunaona zinazidi kuwa na furaha siku hadi siku, si ndio jamani eh? Tunaona ushirikiano ni mkubwa mno Handeni. Kwa kweli wafanyakazi pia ni waaminifu sana. Zile kesi za hapa na pale, si za nini, hatuzisikii.
Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anatoa pongezi zake za dhati kwa meneja wa TANESCO wilaya ya Handeni kwa kuweza kuandaa hafla hii. Lakini pili, anatoa salamu zake za pongezi kwa mama yetu ambaye ni sababu ya hafla hii kuandaliwa, mama yetu Esther Lugendo, baada ya kuhudumu katika shirika la umeme Tanzania kwa miaka 36. Na mwisho, kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Handeni ameniagiza niseme nanyi kuhusiana na rushwa katika zoezi zima la uchaguzi. Sote tunafahamu kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani na rais. Hivyo basi, kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Handeni ameniagiza niseme nanyi na niwasisitize kutojihusisha na rushwa kuelekea katika uchaguzi mkuu 2025.